Tuendelee kukutaarifu kuhusiana na taarifa ambayo inawiana na hiyo, ni kwamba cheche za iwapo mbunge wa Juja George Koimburi alitekwa nyara au alijiteka nyara zilisheheni bungeni hii leo baada ya mwenyekiti wa kamati ya usalama bungeni Gabriel Tongoyo kuwasilisha ripoti iliyoashiria kuwa Koimburi alikuwa na watu wawili waliodaiwa kumteka nyara usiku huo, idara ya polisi ikitupilia mbali madai ya kutekwa nyara usiku huo. Ama hayo yakijiri, huku pia mjadala ukizuka kuhusiana na hilo, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akionekana kuashiria kuwa visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa nchini kwa muda sasa huenda havikuwa vya kweli, haswa baada ya kisa cha mbunge wa Juja George Koimburi ambacho polisi wanasisitiza alijiteka nyara. Ni usemi ulioibua kejeli kutoka kwa kiongozi wa wachache Junet Mohamed ambaye amesema Koimburi anafaa kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
The police have managed to recover the two vehicles. I'd earlier said this, belonging to Cyrus Kiraitu Muiya. Additionally, one suspect, Karanja Katana, has been arrested. Katana admitted to dropping the MP at a hotel where he had the refreshment and spent the night with the two abductors on the 25th May 2025 following the alleged abduction. He added that on the 26th May 2025, while using Kiraitu's vehicle, he had picked up the MP from the hotel and took him to the scene where they claimed he had been dumped.
Hospital. Any other person is not allowed to see him. No, you see, all that group is Wamunyoro group. Mr. Speaker, even people who are in ICU, people who are in critical care, Mr. Speaker, are allowed, people are allowed to see them, Mr. Speaker. This is the first case I've ever seen somebody who's not even, we don't know whether he's critically ill or not, nobody can see him. Only Wamunyoro group, Mr. Speaker. And they're the only ones who can speak to the public that we have visited our friend, he was inhaling some gas or something like that.
Person and a group around him that believes you can only advance opposition politics either using violence, deceit, bloodshed, and that is why you saw the things that were in the adjournment motion by Honorable Junet yesterday, the unfortunate reference to the 2007 post-election violence, Honorable Speaker. Because these are people who have no agenda for this country, and all they desire is chaos and anarchy for our country. Honorable Speaker, I want to plead with you, because you are the chair of our Powers and Privileges Committee. Irrespective of what the National Police Service and the Director of Prosecution or the Ethics and Anti-Corruption Commission do with the Honorable Koimburi, the Powers and Privileges Committee of this House must be seized of this matter of